Urusi imeionya Poland kutokana na matamshi ya waziri mkuu wa taifa hilo Donald Tusk, ambaye amedai kwamba Urusi ina mpango wa kufanya mashambulizi ya anga na ya kigaidi katika taifa hilo. Urusi imesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo baadhi ya mataifa yanatafuta jambo baada ya kusikia kwamba vita vya Ukraine vinaenda kumalizika. Huu ni mpango wa NATO, ni mpango ambao NATO pamoja na EU wanataka kutengeneza mazingira ya kutafuta vita na Urusi. Sasa tunawaonya wawe tayari kwa ajili ya mapambano. Taarifa iliyotolewa kupitia ikulu ya Kremlin. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin imepuuzilia mbali madai hayo ya waziri mkuu wa Poland Donald Tusk kwamba vyombo vyake vya usalama vinapanga vitendo vya ugaidi wa anga na kuelezea madai hayo kuwa hayana msingi. Anasema Poland inajulikana sana kwa kutoa shutuma zisizo na uthibitisho na mara nyingi inajaribu kudumisha nafasi ya uongozi katika suala hilo ikilinganishwa na mataifa mengine ya Ulaya. Msemaji wa Rais Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi ya Januari 16 akitoa maoni yake juu ya matamshi hayo ya Tusk. Waziri mkuu wa Poland ametoa madai hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Warsaw siku ya Jumatano. Alisema, sitaelezea kwa undani, naweza tu kuthibitisha uhalali wa hofu kwamba Urusi ilikuwa ikipanga vitendo vya ugaidi wa anga, sio tu dhidi ya Poland lakini dhidi ya mashirika ya ndege ulimwenguni, Tusk alisema. Maneno hayo yalionekana kurejelea matukio yanayohusu jaribio la hujuma ya ndege za mizigo iliyotokea mwaka uliopita katika vituo vya kuchagua vya DHL huko Leipzig, Ujerumani na Birmingham, Uingereza. Ripoti za vyombo vya habari na maafisa wamependekeza kuwa wachunguzi wa magharibi wanaona huduma ya kijasusi ya Urusi kama washukiwa wakuu katika kesi hizo. Hivyo, waziri mkuu wa Poland Bwana Tusk anaona kwamba pengine bado Urusi ina mpango wa kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa ardhi ya Poland. Moscow imekana kuhusika na matukio kama hayo. Na Novemba mwaka uliopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kupitia waziri wake Sergei Lavrov ilitahadharisha kwamba madai ya magharibi yanaweza kuashiria uchokozi ujao dhidi ya Urusi na inayohusisha operesheni ya kupeperusha bendera ya uongo inayoratibiwa na Marekani na satelaiti zake. Onyo hilo limetolewa kama sehemu ya karipio rasmi la Canada baada ya serikali ya nchi hiyo kuelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa kampeni ya Urusi kutoka kwa matukio ya mtandao na shughuli za upotoshaji hadi shughuli za hujuma kuhusiana na uchunguzi wa matukio ya Ulaya. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na bila shaka kuna mengi umeyafahamu juu ya kile kinachotaka kufanywa na Poland. Maana baada ya kutoa taarifa yake kwamba kuna mpango wa Urusi kufanya mashambulizi ya kigaidi ya anga, Urusi imetoa jibu kali na imekaripia mno kusema kwamba nchi hiyo inatafuta vita na Urusi, lakini ikisema kwamba ni mpango wa nchi za magharibi pamoja na NATO katika kuitafuta Urusi ili idaiwe kwamba kuna mashambulizi yamefanyika, na wakati huo huo ni katika mchakato wa kumaliza vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.